Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadar Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim alayhi. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, wazee, vijana, mashekhe, maimamu pamoja na wanaharakati mbalimbali mliopo hapa, kuna somo ambalo jana tulilitoa la namna gani mtu anaweza akapewa majibu ya haraka katika maombi atakayoyafanya. Ni somo ambalo kama utakuwa nalo makini ukawa unatumia kwenye maisha yako, ni silaha ya kipekee kabisa kuweza kujitengenezea uhakika wa kupokea majibu dhidi ya mashakili na matatizo yanayokusumbua. Tukasema katika hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mpango wa kuwafanya watu kuwa masikini, wala si mpango wake kuwafanya watu kuwa na dhiki zenye kusumbua mioyo yao, wala si mpango wake kuwafanya watu kuwa ni wenye kudhalilika. Kuna watu kwenye maisha yao wanaishi kwenye maisha, lakini katika nafsi zao wala katika familia zao hawathaminiki. Yaani nafika mahala mtu inafanywa shughuli kwao au inafanywa harusi, yeye anakuja kusikia kwa watu baki tu, akiuliza nini hajaambiwa, kwa sababu hana cha kuchangia kwenye harusi ile. Anaonekana ni mtu hana kitu, aonekana ni mtu fakiri. Mtu inafika mahala nafsi yake inasikia unyonge, kwa sababu nafsi familia haimtambui, watu hawamjui thamani yake. Tukasema kuna dua itafanywa. Jana ikawa ni msamaha wa dua hiyo, lakini leo hiyo dua itafanywa. Kila aliyedhalilika kwenye maisha yake, kila aliyedhalilika katika familia, Mwenyezi Mungu anakwenda kurudisha utukufu na thamani yake, na hiyo familia iliyokudharau itakuja kukuona wewe mtu mwingine kabisa kwenye maisha yako. Semeni insha Allah. Ngoja nikupe kisa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Wewe ambao umekata tamaa, kuna mambo unayataka hayatokei kwenye maisha yako, kuna mambo unayatamani lakini hayaji. Mwenyezi Mungu anasema si ukumbuke rehema ya Mola wako aliyompa Zakaria. Katika maisha kuna kitu kinaitwa qudratullah, na katika maisha kuna kitu kinaitwa quwwatullah, na katika maisha kuna kitu kinaitwa rahmatullah. Na Mwenyezi Mungu anasema fala taqnatu min rahmatillah, siku zote rehma za Mwenyezi Mungu usizikatie tamaa. Inawezekana unatamani upate gari yako ya kutembelea, lakini kutokana na biashara zako na kazi zako hazikubaliani, ni vitu viwili tofauti na wewe kuweza kununua gari, ukaanza kukata tamaa. Mwenyezi Mungu anakuambia fala taqnatu min rahmatillah. Inawezekana na wewe unataka maisha yako yawe mazuri, watoto wako wafahamu madrasa na skuli, lakini ndoa yako ikae vizuri, lakini watoto wako wapate wachumba kuoa ama wapate kuolewa, lakini vile vile unatamani upate kazi nzuri. Haya yote ukijiangalia ulivyo, unaona huwezi kupata. Allah anakuambia fala taqnatu min rahmatillah, kwa sababu kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako sio kwa sababu ya ujanja wako, sio kwa sababu ya elimu yako, sio kwa sababu ya uwezo mkubwa ulionao, ila kwa sababu ya rahma za Mwenyezi Mungu. Hata kama lilikuwa jambo haliwezekani, Mwenyezi Mungu atalifanya liwezekane kwa sababu ya rehema yake. Ndo hapa akasema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Wewe uliokata tamaa, kumbuka rehema ya Mwenyezi Mungu kwa mja wako Zakaria. Ni rehema gani hii? Mwenyezi Mungu anatueleza. Anasema idnada rabbahu nidaan khafia, pale Zakaria alipokuwa na shida yake akaamua kumwambia Mungu matatizo alionayo. Kwa nini Zakaria amwambie Mungu matatizo alionayo kwa wakati huo? Na kwa nini Mungu ili tatizo la Zakaria liliita ni rahma? Kaita rahma kwa sababu Zakaria alikuwa na umri, wakati anaomba dua hii, alikuwa na umri usiopungua miaka 90 au miaka 100. Lakini pili, alikuwa na mke, mke wake alikuwa ni tasa, tena mke wake ni mtu mzima asiyepungua miaka 60 mpaka 70 au 80. Alikuwa ni mtu mzima mpaka anafika umri huo. Nabii Allah Zakaria hajapata mtoto kwenye maisha yake, lakini alikuwa na mtoto wa kumlea anaitwa Maryam. Mama Maryam alikuwa analelewa na Zakaria, akawa amemfungia mahala kiasi ambacho hakuna mtu ameweza kwenda kumuona isipokuwa katika wanamume ni Zakaria peke yake ndo alikuwa anampelekea chakula. Siku moja wakati Zakaria anakwenda katika chumba alicho mama Maryam, anakwenda kupeleka chakula, akamkuta Maryam anakula matunda, matunda ambayo kwa wakati ule hayapatikani, ni ghali mno, na ukimwona mtu kanunua matunda yale, basi huyo mtu ana pesa, si mchezo. Mzee Zakaria pesa hana ya kununua matunda yale, ikabidi amhoji binti yake, akamwambia anna laki hadha ya Maryam, umeyapata wapi matunda haya ya Maryam? Hapa mzee Zakaria kwanza anatuonyesha umuhimu wa kujua kulea mtoto. Unajua katika maisha tunaoishi kuna watu wanalea watoto na kuna watu wanafuga watoto. Tuelewane vizuri. Badala ya kulea kuna mtu anafuga tu, kama anavyofuga mbuzi. Manake kama ana mbuzi wake, akimtoa mbuzi kwenye zizi asubuhi, yeye anajua kumfungia tu usiku, wala hajui mbuzi kala nini, kapigwa, kaumia, hajafanya nini. Hao ni wafugaji. Ndio sasa na mtu anayeshughulika na mtoto, ikawa yeye anajua mtoto katoka, anajua karudi, wala hajui mtoto leo amefanya nini, kamtukana nani, kacheza na nani, ana kitu gani kisichokuwa cha kawaida. Huku ni kufuga watoto, wala sio kulea. Kulea ni kujua mtoto wako kila anachokifanya siku mpaka siku. Huku ndio kulea mtoto. Sasa mzee Zakaria hajakubali kumuona Maryam ana matunda ambayo Zakaria anajua haya hata mimi uwezo wa kuyamiliki sina. Maryam kayapata wapi? Leo kuna wazazi wangapi anamkuta mtoto wake ana simu mpya smartphone, mzazi anamtazama, hataki kujua mtoto huyu tena ni mwanafunzi, hana mume, hana chochote, hataki kujua mtoto kapata wapi simu. Hata watoto wa kiume, unaweza kukuta mtoto wa kiume ana simu smartphone, huwezi jua, pengine mtoto wako kaanza ushoga sasa, anahongwa na wanaume. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuanza kufuatilia kwa nini mtoto wako ana kitu kile, atoe maelezo ya kutosha. Sasa mzee Zakaria akamuuliza Maryam, anna laki hadha ya Maryam, mpata wapi matunda haya? Mama Maryam alimpa majibu yaliyomuuma mzee Zakaria, yalimchoma, yalimsukutua, yakamuumiza moyo wake. Alimwambia huwa min indillah, haya matunda yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio jibu hili lilomuuma Nabii Allah Zakaria. Lilomuuma ni pale Maryam alipomwambia inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Kwa taarifa yako mzee, Mungu akitaka kumpa mtu kitu anampa bila ya kumhesabia yeye ni nani, akimaanisha hivi kwamba wewe ni mtume wa Mungu, lakini hujawahi hata siku moja kula matunda kutoka peponi ukiwa hapa duniani. Mimi sio mtume wa Mungu, tena ni mtoto wa kike, Mungu kanipa matunda kutoka peponi. Kama ulidhani mzee mambo haya Mungu anayatoa kwa watu maalum tu, mzee umefeli. Mungu kanipa mimi, ameacha kukupa wewe. Haya ni maneno yalimuumiza mzee Zakaria. Mzee Zakaria aliposikia maneno yale kwamba Mwenyezi Mungu amempa Maryam, na hapa Maryam anatupa ujumbe gani? Anatueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mtu kitu aanzi kumtazama biashara zake zikoje. Mfano, leo tunasema tunafanya dua, tutakwambia tia nia. Wakati unatia nia, usianze kuangalia biashara yako ukaangalia na unachokiomba ukakompea ukaona havifanani. Sio kazi yako. Allah anapotaka kukupa haangalii huyu anaomba gari, biashara yake ikoje. Mungu hatazami hayo. Mungu atakupa, angalii huyu anaomba nyumba, kazi yake ikoje. Kuna mambo Mungu ataangalia masharti, lakini angalii mambo kama hayo. Mambo kama ya kuomba mtoto wakati huna mume, hapo Mungu atakuangalia vizuri. Lakini mambo ya kuomba mtoto wakati huna mke, hapo Mwenyezi Mungu atakutazama. Lakini mambo mengine yote Mwenyezi Mungu haangalii sababu ikoje, bali sababu huzileta yeye kwenye maisha yako. Nabii Allah Zakaria aliposikia maneno yale kutoka kwa Mama Maryam, akajifungia chumbani. Akaona Allah, ikiwa mtoto wa kike kaletewa matunda kutoka peponi anakula, mbona mimi nina tatizo langu halafu sijamwambia Allah kikamilifu? Kama la kuletewa matunda kutoka peponi limewezekana, langu linashindikana vipi? Ndo Allah anasema idhnada rabbahu nidaan khafia. Zakaria sasa akajifungia chumbani, akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Alimwomba nini? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni. Angalia Zakaria anaanza sasa kuongea na Mola wake, anamwambia Mwenyezi Mungu, Inni wahana al'adhmu minni, mimi mifupa yangu ishachoka, ishakuwa mtu mzima. Allah anamwambia kwa hiyo unataka nini? Zakaria anasema washta'ala ar-ra'su shayba, na nywele zangu kichwa changu kimeshajaa mvi. Allah anamwambia ndiyo, sasa unataka nini? Zakaria endelea kusema walam akum biduaika rabbi shaqiya, na hii dua na kuomba rabbi niko serious sikutanii. Sasa unataka nini? Angalia anavyozunguka kwenye dua. Ilikuwa ni shortcut, Mungu we nipe hiki. Lakini angalia alipomwanzia, rabbi inni wahana al'azmu minni, mzee mifupa yangu mimi imechoka. Kwa hiyo washta'ala ar-ra'su shayba, alafu kichwa changu kimejaa mvi. Kwa hiyo walam akum biduaika rabbi shaqiya, alafu nakuomba hii dua sikutanii. Sawa, unataka nini sasa Zakaria? Wa inni khiftu almawaliya min warai, na mimi naogopa Mungu nikifa nani atakayekuwa mtawala baada yangu? La. Zakaria sema unataka nini? Allah anamsikiza tu. Sasa unataka nini? Anamwambia wakanat imraati aqira, bado hajasema hapo. Alafu mzee, mke wangu mimi tasa, hawezi kuweka mtoto tumboni, yani wewe umemuondolea uzazi. Ukisikia tasa maanake hata ule mfuko wa kuhifadhi mtoto hana. Kuna watu Allah amewaumba hivyo, yani kamuumba mwanamke mkamilifu, lakini amemuondoshea ule mfuko wa kuhifadhi mtoto katika tumbo lake. Maanake hata kitakachoingia chochote hawezi kuhifadhi mtoto kwenye tumbo lake. Ndio mkewe Zakaria alikuwa hivyo, hana mfuko wa kuhifadhia mtoto. Anaambiwa kana timrati haqiran, halafu mke wangu mimi ni tasa. Sawa, Zakaria anataka nini? Anamwambia fahabli min ladunka walia, nachotaka ni mtoto kutoka kwako. Na angalia, hakumwambia faatini min ladunka walia, hakumwambia nipe, amemwambia fahabli, katumia neno hab. Hab Kiarabu ni zawadi. Anamwambia Allah nipe zawadi basi ya mtoto. Kwa nini Zakaria amwambia Allah nipe zawadi? Alimwambia nipe zawadi kwa sababu kwa wakati ule hii dua anayoiomba alijua kwake ni laisa mumkin, kitu ambacho hakiwezekani, ni muhali kuwezekana kwake, kwa nguvu zake wala kwa juhudi zake haiwezi kuwa, lakini kwa rehema za Mungu inaweza kuwa. Ndo akamwambia Mungu, si unipe zawadi? Huwezi kunipa kwa sababu hivi nilivyo sawa, lakini nipe zawadi. Basi na sisi tuliokuwa hapa sote leo, kwa dua atakayofanya kila mtu anayeona jambo lake haliwezekani, tutamwambia Mwenyezi Mungu tupe zawadi ya kadhaa tunachokitaka kutoka kwako. Semeni insha Allah. Mwambie Allah nipe zawadi ya nyumba yangu niishi, nisikae nyumba ya kukodi. Mwambie Allah nipe zawadi ya gari yangu, nisipate gari ya kuteni, nisipate gari kila siku za matatu hizi. Mwambie Allah nipe zawadi ya mtoto. Madaktari wamesema mimi ni tasa, sizai. Madaktari wamesema mbegu zangu hazifai. Madaktari wamesema sina uzazi. Ya Rabbi nipe zawadi ya mtoto. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa zawadi hiyo. Sema insha Allah. Hii ndiyo kazi ya Allah. Nabii Allah Zakaria alivyosema maneno yale hakuishia hapo, akamwambia yarithuni, anampa masharti Mungu, kama hutaki kunipa mtoto namna hiyo, na mimi sina haja naye. Huyo mtoto utakaonipa, yarithuni, awe mtume kama mie, wayarithu min ali Yaqub, alafu awe mtume kama kina mzee Yaqub, waja'alhu rabbi radhiya, na nataka umridhie. Anampa masharti Allah. Ndio tukakwambia ikifika mahala tukikwambia tia nia, unatakiwa nia yako ufunguke straight. Ukiambiwa sasa tia nia, njoo moja kwa moja katika nia yako, sio unaanza kumuomba Mungu kwa mafumbo. Ya Rabbi, wewe si unanijua mie nilivyo, shida zangu si unazijua, hebu nisaidie basi, wewe fanya jambo. No, mwambie Mwenyezi Mungu mimi nina shida hii hapa, hitaji kwa jina lake. Ukishahitaji ile shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu nitatulie shida hii. Mwenyezi Mungu anakutatulia insha Allah. Sema insha Allah. Tunaandaana kisaikolojia ili tukiingia kwenye dua kila mtu ajue anafanya kitu gani. Tuko pamoja jamani? Tunatengenezeana nafsi zetu ili zijue tunamuomba uwezo wake. Wengi hapa ni mahodari kumuomba Allah, lakini hatujamuomba kikamilifu, hatujamuomba katika taratibu anazozipenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatazama tu. Leo tufuate taratibu zake tuone kama Mungu hatotujibu. Wallahi nakwambia ni lazima tukapate majibu, ni lazima, kwa sababu Allah anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bilijab. Mtume anasema mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni hali ya kuwa mna uhakika wa majibu mtayapata.
Ni lazima dua ya leo, ni lazima, narudia tena, ni lazima Mwenyezi Mungu akalete majibu. Sema insha Allah. Nabii Allah Zakaria alivyosema maneno yale, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, akamwambia nimemsikia. Jibril akaja akasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Zakaria, Allah anakwambia anakupa mtoto, amekusikia, lakini kwa sababu uliomba zawadi kutoka kwetu na jina litatoka kwetu wenyewe, mtoto huyo jina lake utamwita Yahya. Zakaria akajiongeza. Nikwambie siri Muislamu, siku zote unapomwomba Mwenyezi Mungu dua yoyote, kuna wawili wanakusikiza. Mungu anakusikiliza na shetani anakusikiliza. Shetani atatumia udhaifu wake kukujibu kwa upande wake, Mungu atatumia ukuu wake kukujibu kwa upande wake. Sasa shetani mara nyingi huanza kuyateka maombi ya watu wengi. Akishayateka yale maombi anakujibu yeye, wewe unadhani kakujibu Allah, kumbe kakujibu yeye. Ndio maana mzee Zakaria alivyoomba ile dua, alipopewa majibu kwamba sisi tunakupa bishara utapata mtoto, akajiongeza akasema, aliyenijibu hapa ni Allah kweli au shetani anataka kunichezea? Kama ni Allah nitajua, kama ni shetani nitajua. Zakaria akarudi upande wa pili akasemaje? Anna yakunu li ghulamun, nitapataje mimi huyo mtoto? Qala rabbi anna yakunu li ghulamun, nitapataje huyo mtoto? Huyo mtoto mimi napataje? Wa kanat imraati aqiran. Mungu, si unakumbuka kwamba mke wangu tasa? Lakini si unajua kama mke wangu tasa eh? Anamkumbusha Mungu, si unajua kwamba mke wangu tasa eh? Ala, kwani Zakaria si ndio aliyosema mke tasa? Sasa leo anamkumbusha nini tena hapa Allah? Anamwambia Mungu, si unakumbuka kwamba mke wangu tasa, napataje huyo mtoto? Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi mwenyewe nishakuwa mtu mzima, hata mambo fulani siyawezi tena. Nikisema mambo fulani naeleweka vizuri eh? Yaani kuna kipindi, kuna umri fulani watu mnaishi kwenye nyumba, mnakuwa mnaonyeshana mapengo tu basi, hakuna chochote kinachoendelea. Kazi yenu ni kuchezeana mapengo tu. Sasa ndo Zakaria alifika stage hiyo, hawezi hata mambo fulani, na anajua sababu za kupatikana mtoto ni mambo fulani yafanyike. Ya Rabbi, hayo mambo mimi sasa hivi siyawezi tena, haya huyo mtoto napataje? Mwenyezi Mungu anaambiaje? Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun. Nabii Allah sana Jibril akamwambia, Mola wako anasema hivi, jambo hilo kwake ni jepesi mno. Hilo jambo la kukupa wewe mtoto katika mazingira hayo ni jepesi mno. Kwa nini? Anamwambia qala rabbuka huwa alayya hayyinun, jambo hilo kwake ni jepesi. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Allah anamwambia, kwani wewe ukumbuke tumekuumba na ukuwa chochote? Hapa kuna mtu atajiuliza, pamoja na tumeeleza mambo ya imani, atajiuliza nitawezaje kupata nyumba yangu na hali ya kuwa sina kazi? Qala rabbuka huwa alayya hayyinun, jawabu lako ile wapo. Allah anasema jambo hilo kwake ni jepesi. Kuna mtu atajiuliza, nawezaje kumiliki gari yangu mimi wakati mimi sina hata kazi? Qala rabbuka huwa alayya hayyinun. Allah anakwambia jambo hilo kwake ni jepesi, na utashangaa, mbona huyu anataja dunia tu, gari, nyumba, watoto, mbona hatutajia akhera? Ndiyo, kwa sababu dunia yako ikiwa mbaya, akhera haiwezi kukaa vizuri. Tulikwambia hapa jana, lazima kwanza dunia ikae vizuri, uitumikie vyema kwa ajili ya Mola wako, na akhera yako inakwenda kukaa vizuri. Kwa nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, mkiniomba semeni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Mkiniomba semeni Mola wetu tupe mazuri ya dunia na ukaitengeneze akhera yetu. Mwenyezi Mungu akatengeneze dunia yetu na akhera yetu insha Allah. Mzee Zakaria alipopata majawabu yale kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba kabla ya hapo kuwa chochote, na wewe unaosema mimi nitawezaje kupata nyumba yangu mwenyewe? Uliwezaje kupata simu ya 20,000, 40,000 ukashindwa kupata gari yako? Aliyekupa simu ya 20,000, ya 15,000, ya 30,000 ndo atakayekupa nyumba ya 100,000, ya 300,000, ya 500,000. Sema insha Allah. Lakini kama hivyo ndivyo, wewe uliwezaje hapo ulipozaliwa hukuwa na chochote? Sasa hivi unazo nguo unavaa, sasa hivi unacho angalau chumba kimoja unaishi, sasa hivi una hivyo vyote ulivyovipata, uliwezaje kuvipata na ukuwa navyo? Basi hivi unavyovitamani leo vitakuja kama namna ulivyopata hivyo ambavyo ulikuwa haukuwa navyo hapo awali. Sema inshallah. Sijui mnanielewa?
Mnanielewa vizuri eh? Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Sasa Nabii Zakaria alivyosikia majawabu yale kutoka kwa Allah akaridhika. Akamwambia, qala rabbi ij'al li aya, Mungu we nionyeshe alama itakayonijuza kwamba sasa hivi mke wangu ni mjamzito. Kwa nini kaomba alama? Nimekwambia mke alikuwa mtu mzima tasa, halafu zile ada za kike zimekatika. Mimi na wewe ili tukajue wake zetu kwamba sasa ni wajawazito, ni sharti kwanza tuone wake zetu wale angalau miezi mitatu au minne zile ada zao hawazipati. Hapo ndo tutajua sasa mke wangu pengine ana jambo fulani. Au mwanamama ili ajijue kwamba ni mjamzito, akikaa miezi mitatu hajapata ada zake, anaanza kutia wasiwasi, pengine ni mjamzito. Sasa mkewe Zakaria maisha yake yote tayari ile ada imeshakata ya kike, hana tena ile ada, anaishi hivyo. Sasa Zakaria anajiuliza, mke wangu akiwa mjamzito nitajuaje? Isiye kafikia mahala yeye ni mjamzito tayari, halafu mi tumbo likawa dogo lisio kubwa, mwisho wa siku miezi 9 amefika, mimi sijui, akaenda kujifungua popote pale. Ndio Mungu akamwambia, Zakaria akamwambia, si unionyeshe alama ambayo itanifanya kujua sasa mke wangu ni mjamzito. Mwenyezi Mungu akamwambia, kama unataka alama simpi mkeo, nakupa wewe mwenyewe alama, kwa sababu wewe ndio uliomba eti, nakupa wewe. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawia, alama yako Zakaria, utakaa siku 3 hutaongea na mtu, wewe utakuwa bubu siku 3. Na hapa wanachuoni wakasema kumbe inawezekana kabisa mwanamke akashika ujauzito halafu dalili zote za mimba akazipata mwanaume. Nyie mjawahi kuona mwanamke ana mimba huku mwanaume ndo anakula ndimu, anakula udongo? Mjaona hiyo? Basi asili yake ni hapa. Lau kama Zakaria asingeliomba hivi tungenusurika. Lakini Zakaria akamwambia Mungu, nionyeshe alama. Mungu akamwambia utamsaidia mkeo sasa hiyo alama. Kwa ndo Nabii Allah Zakaria akajikuta siku 3 imefika, baada ya miezi mitatu minne, akajikuta siku moja ameamka asubuhi anataka kwenda kuswali, anajiona amekuwa bubu, hazungumzi. Watu wanamuonea huruma Zakaria. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wake zao wakiwa na mimba wao wanapita kwenye maisha magumu, yani kama anafanya vibarua vyake mambo hayai mazuri, mambo yanakuwa mabaya. Wengine wakasema, ah, mtoto wa kiume ndo anavyokuwa bana, mke wangu ana mimba, mtoto wa kiume ndo mambo yanakuwa magumu. Wakati mwingine mkeo anaweza kuwa na mtoto wa kike tumboni na mambo yakawa magumu. Kwa nini? Unamsaidia mkeo, kwa sababu Zakaria alituombea hilo. Wanawake wapata bahati na wao kuna kipindi wana relax. Mwenyezi Mungu alipomwambia maneno yale, Zakaria akapewa mtoto anaitwa Yahya. Kwa nini nimeeleza kisa hiki? Angalia uzito wa kesi ya Zakaria, angalia uzito wa matatizo ya Zakaria. Lakini Zakaria hakukata tamaa. Pamoja na mkewe ni tasa, umekwenda hospitali, madaktari washakwambia bwana mkubwa, wewe na mkeo hamwezi kupata mtoto. Kwa nini? Madaktari wanasema mke wako ni tasa. Waambie nimekusikieni, alafu rudi pembeni, mwambie Mwenyezi Mungu, madaktari wamesema mke wangu tasa, wewe unasemaje? Allah anasema kwangu mimi hicho kitu kinawezekana. Watu wamekwambia wewe huwezi kutoka kwenye maisha haya, huna kazi ya maana, wewe hueleweki. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa watu wanasema mimi nitaendelea kuwa na maisha duni tu, wewe unasemaje? Allah anakwambia jambo hilo kwangu ni dogo sana, mimi nitakutoa. Muhimu umwambie Mwenyezi Mungu. Naomba tuingie katika dua, tumwambie Allah shida na mitihani tulionayo. Tuseme insha Allah.